Juju, Juju alikuwa anatueleza kuhusiana na brandi ya Juju.
Sio mbali.
Mtu akisikia Juju brandi aelewe nini?
Okay. Juju ni kampuni ndogo ambayo inajihusisha na uzalishaji wa sabuni aina mbalimbali za maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, maofisini na sehemu zingine zozote zile. Yes.
Ngoja kwanza, unajua kama tulivyomtambulisha kwamba ni mhitimu wa chuo kikuu cha ushirika, umeona bana?
Ndio.
Hivyo wewe umesomea nini? Picha tuanzie hapo kwanza.
Nimesoma maendeleo ya jamii na uchumi ya degree.
Na maendeleo yenyewe ndo haya sasa tunayahitaji.
Yes. Ndio.
Mwisho wa siku ulisema ngoja kwanza nifanye biashara zangu mwenyewe, niachane kwanza na ishu zile za kwenda kuomba kazi na vitu kama hivyo. Hii hapa hivi haijaleta utata pia kwenye familia?
Imeleta utata sana hata sasa hivi. Mostly familia wengi wanaamini kwenye kuomba kazi. Hawezi wazazi wako wamekusomesha, umefika mpaka chuo, alafu uambie unafanya biashara ya kuuza sabuni. Obviously wengi bado hawasupport kwa kiasi kikubwa. Ni kwa sababu tunafanya kwa ajili ya kujiongezea kipato wakati unasubiri either ajira kama zitatokea whatever, lakini wazazi kwa kiasi kikubwa hawasupport kabisa.
Wanaona huyu Juliana huyu tumempeleka chuo sisi akasome, Juliana anataka kwenda kuuza ubuyu na kuuza sabuni. Umesema vitu viwili Juju, umezungumzia ubuyu lakini pia umezungumzia sabuni. Tuanzie kwenye sabuni. Mtu ambaye anakusikiliza anatamani kujua hizi sabuni unazitengeneza wewe mwenyewe na inakuwaje wakati unazitengeneza kuanzia mwanzo labda mpaka mwisho kwa udogo, ni wewe mwenyewe unatengeneza, alafu utarudi pia kwenye ubuyu. Ubuyu wako unavyosema ni ubuyu wa maziwa na nini, inakuwaje kwa upande wako ambao utatofautisha sasa ubuyu wa watu wengine na wa Juju?
Okay. Sabuni natengeneza mwenyewe. Ninachukua materials na chemicals mbalimbali kwenye maduka ya malighafi ambao sana sana yanapatikana Arusha na Dar, lakini Moshi kwa uchache sana. Kwa hiyo ninapochukua material naenda nyumbani na kutengeneza mwenyewe, kuchanganya materials na koroga. Nikimaliza naziacha baada ya muda fulani, then nazipaki kwenye package ambazo mimi natumia. Yes.
Na katika hii hapa hivi labda huo ubunifu sasa huo wenyewe au mafunzo uliyapatia wapi?
Mafunzo wanatoa SIDO. Kwa hiyo nilipata mafunzo SIDO, yes.
Okay.
SIDO wana gharama kulingana na mikoa. Moshi na Arusha ni tofauti. Kwa hiyo ukienda kule kwenye ofisi zao ndo wanakupatia gharama hizo. Lakini kwa upande wa mafunzo wenyewe ni constant. Gharama nyingi zinakuja kwenye kupata materials, kutafuta hizo packaging, kutengeneza stickers, maana uta design ni hela kwa kidogo ni nyingi nyingi.
Yes, au umeacha kidogo kwenye
Wow.
Hapo kwenye hela nyingi nyingi hapo sasa Olga, hiyo support yani support unaipata wapi zaidi?
nini?
Maana umesema kidogo wazazi hivi hawaamini kwanza. Support unaipata wapi sana?
Mostly ni saving, kwa sababu nilikuwa na save kipindi nikiwa chuo na nilikuwa nafanya biashara nyingine rather than hii sabuni. Kwa hiyo nilipokuwa nafanya nilikuwa na save kidogo kidogo kwa sababu nilikuwa najua kuna kitu nahitaji kukifanya baada ya hapa. Yes, ndio ikanisaidia kuanza. Na sikuanza zote, nilianza moja. Kwa hiyo from moja natengeneza kingine.
Nimeipenda hiyo. Mshahara wa Sadi unaishaga tarehe 4. Unatoka tarehe 1 tarehe 4 umeisha
Cheki
Yeah.
huo.
Noma sana.
anavyonizungumzia sasa huyu jamaa.
Unajua nini? Mimi nimependa ya ukisikiaga kuna misemo wanasema kwamba beauty with brain. Juju huyu hapa. Umeona bana? Ya Juju ni pisi fulani hivi ya moto sana na brand yake ni kubwa kama hivyo. Of course ni mtafutaji. Yes, na ana Juju brand. Hebu tuambie kwa jinsi ulivyo wewe ni kijana, yes, na ni mrembo, umeona? Kuna vitu vingi ama mitazamo ya vijana kwamba ukiuza biashara kama hii ama ukiwa mjasiriamali mdogo zinakaa vile unapoteza muda. Kwako wewe vipi?
Mitazamo hiyo ipo sana na kuna watu wanakukatisha tamaa au kukudiscourage kwamba wewe ni mzuri, umesoma, kwa nini unafanya kitu kama hichi? Unaona, lakini mimi nina malengo yangu, alafu nikiamua kufanya kitu, najua kitu ambacho nakipata kutokana na hicho. So siko tayari mtu kunikatisha tamaa na kile ambacho nakifanya. Cause najua ninachokifanya ni sahihi na kitanisaidia kwa kiasi kikubwa kutimiza malengo yangu.
Noma. Sadi, tulia kidogo. Utakumbuka majuzi kati afisa habari wa bodi ya mikopo alisema kwamba alikutana na muhitimu wa elimu ya chuo kikuu ama elimu ya juu akiwa anauza matunda Na katika ile harakati ya kumuuliza kuhusiana na mambo ya saving, alimwambia kwamba yeye kwa kuserve kwa wiki analaza 300,000 kama faida, umeona? Lakini mwisho wa siku alianza na mtaji kama wa shilingi 20,000. Kama hautojali, unaweza kushare na sisi kupitia biashara yako hii, wewe kama kijana ya una save shilingi ngapi hivi ya ili tuondoe hizo perceptions hapa na pale.
Yani akiangalia kiujumla anaweza kupokea ka shilingi ngapi?
Na mtaji wenyewe ulianzia kwenye bei gani?
Okay. Wakati naanza kutengeneza sabuni, maana sina muda mrefu sana, na kama miezi 3, nilianza na 100,000. Yes, nilianza na 100,000. Na nikitengeneza kwa upande wa sabuni moja, ninaweza kutengeneza faida 30,000 mpaka 50,000, aina moja ya sabuni. Ya kwa ujazo wa lita 25 mpaka 30. Yes.
Oh yes, na.
Ruksa kuangalia wanangu brand ya.
Cheki hiyo sali. Yaani katika package moja, sabuni moja ndio inakaaje yani?
Eti Olga anasemaje?
Ah, si ndo branding.
Eti ruksa tumeziangalia, mimi ni nzuri na natamani ni wajuze watu mbalimbali ambao wanatusikiliza kupitia 9.7 Moshi FM ni kwamba Juju ana sabuni mbalimbali.
Branding.
Kama vile ambavyo alizungumzia mwenyewe, kuna sabuni kwa ajili ya kufulia, kufanyia usafi majumbani, lakini pia kuna sabuni kwa ajili ya kuoshea vyombo, lakini kuoshea vioo magari, za kuoshea kwenye mavyoo kule, kuna vyoo vingine masinki hatari sana.
Oh, mwanangu, shida.
Hasa hizi zote Juju anazifanya, lakini pia mpaka zile za vyombo za mikononi zote Juju anazo. Mi kitu ambacho natamani kukijua kwa Juju, ameweza kuzungumza. Kwa hiyo biashara ya sabuni ndio ilileta biashara ya ubuyu, si ndio? Au biashara ya ubuyu ndio ilileta sabuni? Natamani kujua hapo.
Hapana, biashara ya ubuyu na nyingine za nyuma ndo ilizalisha sabuni. Yes.
Sasa wewe kwa jinsi ambavyo ulivyo, kama mjasiriamali kijana, kati ya sabuni sasa na ubuyu, we ipi unaona kabisa kama inaenda sana kuliko nyingine?
Zote zinaenda sana. Yes.
Unamwambiaje sasa kijana ambaye amemaliza chuo? Tulia Olga na kuna muda fulani niliambia tulia tulia, nikopona kama mawili kama haya. Bana, sasa kuna vijana ambao niseme wadada ambao kidogo najua maslay queen nini wazuri kama wewe. Unawaambiaje ambao wenyewe wamemaliza na wako zao nyumbani, wengine labda let's say wanasubiri hata ni kuolewa tu au wanasubiri ajira, hawajajishughulisha. Wewe kwa upande wako kama mwanachuo ambaye umehitimu degree, unawaambiaje?
Mi naweza kuwashauri kwamba aangalie kitu ambacho anapenda kufanya out of elimu labda ambayo ameipata. Kama ana talent au ana kipaji chochote, kuna kitu anapenda kufanya, anaweza akafanya, na akikifanya kwa moyo anaweza akafika sehemu ambayo anataka kufika. Kuna vitu vingine, kwa mfano ukiwa nyumbani unaweza kutumia gharama ndogo kama vya kupika keki nini, unaweza kutumia hata vifaa vya nyumbani ukafanya. So cha muhimu ni kuangalia kitu ambacho anakipenda, atafanya na passion yake, alafu akazanie kwenye hicho na imani itamsaidia kuliko kukaa nyumbani idle.
Kuna watu ambao unashirikiana nao mpaka sasa hivi katika upande wa kutengeneza product, maybe sasa hivi mko watu wawili watatu mna share ideas,
Hapana, niko mwenyewe.
uko mwenyewe.
Yes.
Kama mtu anataka kuungana na wewe alafu mwisho wa siku mfanye kitu kikubwa zaidi na kaje
Kwa sasa nahitaji kuwa mwenyewe kwanza.
mwenyewe kwanza. Kiza shemeji atulie mzee wangu.
Okay. Noma sana. Sasa mi nataka kumalizana na wewe Juju. Hivi kwa hapa ulipofika, unaona kipi bora? Bora kujiajiri ama kuajiriwa?
Bora kujiajiri.
Why?
Kwa nini?
Ni mimi kama mimi kwanza napenda kujiajiri, na kwa experience ndogo ambayo nimepata, ni rahisi sana kutimiza ndoto zako ukiamua kusacrifice au kufanya kwa bidii kile ambacho unakifanya. Utaajiriwa, utaenda kazini labda asubuhi mpaka jioni, ngumu kuja kupata creativity yoyote kwenye hichi kitu ambacho unakifanya. Lakini sasa hivi nina uwezo wa kwenda kutafuta idea mpya, kutengeneza kitu, na muda labda kufanya research ya packaging, stickers and whatever. So this one is better now.
Nimependa sana package ya sabuni zako, nimependa sana. Yani jakaa loka, loko, umeshanielewa eh? Yani zimekaa nzuri, lakini pia zinanukia vizuri.
Ya mwanangu inanukia.
Na natamani kujua sasa kutoka kwako, si ndio? Kwenye hii biashara tumeshaona tuna sabuni nini ambazo ni nzuri kutoka kwako Juju, umeshanielewa? Sasa wewe kwa upande wako, Labda eneo lako la biashara au wewe unakuwa unazunguka, yani una sehemu ambayo ni umekaa kwamba kuna duka la Juju ama ndo Juju anapouzia hapa, ama uko nyumbani tu watu wanakufuata nyumbani, ama wewe unakuwa unazizungusha. Wewe kwako imekaaje?
Mostly natengenezea nyumbani na wateja wangu wengi huwa nawatembezea, nazungusha. Sijawa na sehemu kabisa kwa ajili ya kufanya. Though ni ndoto yangu kuja kuwa na sehemu special kwa ajili ya kuwafikia watu wengi zaidi.
Oh, that nice. Yani unazunguka.
Wewe.
Yani unajua kuna muda ukijaribu kumwangalia.
Duka linalotembea kwa lugha rahisi.
Yes, ukimwangalia the way ambavyo ni beautiful alafu anakuambia anazungusha mwenyewe, unaona jinsi gani ambavyo mtu ameamua kujitoa na kufanya
Ila
Sema ndo vijana
ile
wajumba, wajumba, mmeniangusha.
ambavyo tunawahitaji. Kwamba
Kuna swali moja yani la kimkakati zaidi mlitakiwa mumuulize.
basi mpasie, mpasie, mpasie mwanangu.
Kwamba
Kuna mtu anakuja kulamba dume hapo ujue. Au?
Changamoto gani ambazo unakutana nazo kwa
ndo hizo ndo naenda sasa.
Ndo huko.
Kwa majaliwa ya Mungu?
Ya, kwa sababu unazunguka, yawezekana ni kwenye ofisi, kwenye nyumba za watu. Sasa umejaliwa mtoto mzuri, lakini kila kitu kwa vizuri. Changamoto gani wewe unakutana nazo sasa huko wakati unazungusha biashara hii ya sabuni, ubuyu na vitu vingine?
Changamoto ni nyingi na ni kubwa. Unakutana na watu tofauti tofauti. Na wengine wanaweza kuwa sio wateja lakini wakaingia kwa gia za uteja. At the end of the day wanakuwa na interest zao binafsi. Cha muhimu ni kuangalia tu kitu ambacho unakihitaji kwenye maisha yako, then una focus kwenye hicho basi.
Guys, Louis Ndakidemi kasema hivi, kelele tatu kwa Juju wake. Umeona eh? Pigeni basi.
Ada hiyo.
Yaani
Kwetu kwa
Sasa
pagumu hapo.
changamoto.
Lui atusamee.
akauliza na swali kwamba
Labda sisi tunataka tumpigie makofi makubwa matatu endapiga.
akasema kelele yake.
Sasa ile kelele
Kelele 1, 2,
Sema ile da.
sasa itabidi tukuongoze Olga, kelele tatu kwa Juju wake wewe.
3. Oye, oye, oye.
Sema Lui ana makusudi, sio mbaya.
Sasa ameuliza swali, kuna wanafunzi wenzako mara baada ya kuhitimu masomo wanajiingiza kwenye biashara haramu. Je, unawashauri nini?
Vizuri kabisa hii Lui.
Sema Lui amefikiria da.
Mimi cha kwanza naona sio kitu kizuri. Kidini, kikawaida sio kitu kizuri. Ninachopenda kuwashauri waangalie ni kitu gani ambacho wanakihitaji kwenye maisha yao. Hawezi labda wakaona matokeo ya kitu ambacho wanakifanya sasa hivi, maybe inaweza kuwa tamaa, marafiki na vitu vingine, lakini ni bora ukafanya kitu hata kama ni kidogo, utaona kinakudhalilisha, lakini ni halali. Kwa mfano biashara yote unaweza ukafanya, itachukua muda mrefu kukua, utaona ni kidogo, lakini ninaamini ipo siku itakuja itakaa stable. Hata walioanza wengine pia walitoka from the ground. So mimi nawashauri waachane nazo na wafocus kwenye vitu vingine, yes, ambavyo kidogo vitawasaidia kwenye maisha yao.
Okay, bwana Juju, cha msingi zaidi nafaa tuachie contact na vitu kama hivyo.
Cool. Na social network zako.
Watu wanakupata vipi kwa ajili ya kibiashara zaidi?
Lakini kuna moja la kujibu ndio hapana, nimetumiwa hapa jamani. Juju ameolewa?
Da, hapo
Asa unajua lazima, unajua ukiwa unafanya biashara kuna changamoto za kifamilia.
kwenye biashara mzee wangu.
Yeye
Hapo inaingia hapo. Ime disconnect mwanangu.
unajua ni nini? Redio yako, sauti yako mwanangu, SMS ukijibu.
Sawa. Nataka lambe dume au?
Huko sasa redio yako, sauti yako unaweza umeolewa.
Basi tuzingatie hapo Juju.
Hapana.
Hapana, sawa.
Sasa.
Tuachie na namba hizo kabisa kwenye mitandao ya kijamii kule watu wanakupata vipi kwa ajili ya kuweza kusocialize zaidi.
Okay. Okay. Kwa mawasiliano yangu napatikana kwa namba 0785 21 46 18. Napatikana nomo na WhatsApp pia, lakini email julkate99@gmail.com, lakini pia Instagram Juju's Product. Yes, location maduka ya chini KCMC.
Maduka ya chini KCMC pale.
Oh yes.
Sema Olga namtoa director mwanangu wa video kwenye wepo huu.
Unasikia Ian, wakati nimeulizwa hilo swali, huyu akawa amezungumza basi uendelee kupambana zaidi kwa sababu amekuuliza kama umeolewa, ukasema hujaolewa, so amesema uendelee kupambana zaidi kwa sababu utakuwa umejitengeneza superwoman ambaye hata ukija kuwa na familia itakuwa bora zaidi, lakini anataka kufanya kazi na wewe. Lakini kuna mwingine anasema nataka kuongezea mtaji. Kwa hiyo kuna jinsi ambao wadau wanatuma hapa kupitia 0629907907 907, utaishi nao vizuri kabisa.